Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. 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 Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu kwa bidii kwa ajili ya Petro ili atoke gerezani. Saa anatoka na kile Mungu alichoweka ndani yake na chenyewe kinatoka. Wakati wengine watafurahi, limefungwa lile, bora kabisa likae huko. Yaani wengine wanachekelea kabisa. Ila kuna wengine ndani kuna ugua. Wanasema Mungu siko tayari, ingilia kati. Akisikiliza namna hii, akimsikiliza mama fulani maneno anayoongea ya kuumiza tu, akimsikiliza baba fulani maneno anayoongea ya kuumiza tu, akimsikiliza mchungaji maneno anayoongea naye moyo umechoka, naye anaumiza. Akisema amsikilize kiongozi wake, naye maneno anayoongea naye amechoka. Baadaye anasema baba, umebaki wewe peke yako, naomba ingilia kati. Saa akichomoka utashangaa na wenyewe wanakuja. Unafikiri walikuwa wanaomba? Kumbe mwangalie jirani yako, mwambie hivi, wao unaomba au uliacha muda mrefu? Maana ndani ya kanisa tuna watu wengine wafuataji tu. Unaweza kufika kweli anaomba lakini hana hata mpango. Sikiliza, wenye kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, hata muondoke wote, yeye Mungu atambana mahali. Hii kazi ya kwako. Na anapoomba anasikia furaha, anasikia amani, anasikia bubujiko. Wewe unasikia mzigo, mwenzako yani ndio anafurahi. Na akikaa kwenye magoti akiona yale mabadiliko ndani yake anasema, oh, wewe ni Mungu uliye hai. Na ainuliwe Mungu ambaye watu wanaweza wasikuone lakini Mungu anakuona. Ainuliwe Mungu ambaye watu wanaweza wasikutambue lakini Mungu anakutambua. Ainuliwe Mungu ambaye watu wanaweza wakakuacha lakini Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Kwa sababu yale ni maombi ambayo saa nyingine hata wengine hawayataki, lakini Mungu anawaza, anasema nimeumba vitu vizuri sana lakini haviendi kama anavyotaka. Kwa hiyo anapopata watu wa namna hii, Mungu anatafuta nani aliyekaa kwenye magoti, anasema mama fulani ndiye ulioomba hili jambo, na kwa sababu ya kunyenyekea mbele za magoti mbele zangu, kwa hiki ulichokifanya na mimi ninakubariki.